Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu ndani ya chaneli yetu nzuri ya Jerusalem Family TV. Tuendelee na mafundisho yetu mazuri ya neno la Mungu na tupo kwenye somo linaloitwa Vita ya Uchumi. Vita ya Uchumi, na leo ni part 2 au sehemu ya pili ya somo letu. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia tufollow kwenye page yetu ya Facebook pamoja na Instagram na kule TikTok kwenye channel yetu ya Mwalimu Petro Mazwile. Karibuni sana wapendwa. La leo kwenye somo letu hii tutatafakari kile kitabu cha Danieli ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14. Tutatafakari kile kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14. Inasema namna hii: Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Natamani nirudie kusoma huu mstari wa 3 peke yake, kwa sababu kuna kitu pale Roho Mtakatifu anataka kukusemesha. Angalia ule mstari wa 3 peke yake. Inasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa, sikiliza vizuri hapa, sikiliza vizuri hapa, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Katika hili neno tunaona namna ambavyo mfalme Dario kwenye enzi zake alipata nafasi ya kufanya kazi na Danieli, na kwa sababu Danieli ndani yake alikuwa na roho bora, ambapo hiyo roho bora ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuwa yupo ndani ya Danieli, alimwezesha Danieli kuwa na performance nzuri kazini, kiasi ambacho mfalme Dario akampenda Danieli kuliko wafanyakazi wake wote. Kwa akampandisha cheo Danieli, akamweka awe juu ya wafanyakazi wote, akamweka awe bosi wa wenzake. Mfalme yeye akawa anachukua tu hesabu kwa Danieli. Wale maliwali wafanyakazi wenzake na Danieli waliona wivu, kwa nini Danieli amepandishwa cheo? Hiyo ilikuwa ni vita ya kiuchumi, ilikuwa ni vita ya kiuchumi. Wakamkasirikia Danieli kwa sababu amepandishwa cheo, na walipomkasirikia Danieli wakaanza kutafuta visa pale ofisini vya kuhakikisha kwamba wanamtaabisha na kumchafulia CV ili bosi anavyomwamini aache kumwamini. Kwa wakaanza kuunda maneno ya uongo kila wakati, wanapeleka kwa Dario ambaye alikuwa ni bosi wao. Wanamsingizia Danieli makosa mbalimbali ambayo hana. Wanachokitafuta ni nini? Ni Danieli sifa yake ofisini ichafuke, anyang'anywe cheo. Ilikuwa ni vita ya kiuchumi. Haikutosha, wakaunda na sheria na sheria na mbinu na mbinu kuhakikisha wanaendelea kupambana na Danieli atoke kwenye kile cheo, ashushwe kwenye ile nafasi. Na Biblia inasema kadiri walivyopambana na Danieli walishindwa, kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu kazini. Mtu wa Mungu naye nitazama, yuamkini mahala unapofanya kazi au mahala unapoishi kwenye uchumi wako, kuna maliwali wamekuzunguka kwa sababu tu ya kanafasi fulani ulikowekwa juu kuliko wao. Nasema hivi, yuamkini mahala ulipo kuna maliwali wamekuzunguka, wanakupiga vita, wanakuonea wivu kwa sababu kuna kanafasi fulani umewekwa juu yao. Nisikilize, vita ya kiuchumi inavyopigwa, hata siku moja mtu aliye karibu yako hawezi kukubali uwe juu yake. Hiyo ndiyo vita ya kiuchumi, iko namna hiyo. Aliye karibu yako huwa hakubali uwe juu yake, na ndiyo maana hawa maliwali hawakukubali Danieli awe juu yao.
Danieli alipopewa cheo walipambana. Kuna mtu unaweza ukafanya naye kazi ofisi moja, haoni shida kwenda kwa mganga, haoni shida kwenda kukuloga ili tu akuondoe kwenye ile position ya wewe kuaminiwa na bosi, kwenye ile position ya bosi kukuweka juu. Nimewahi kumhudumia mtu mmoja ambaye alinieleza kwamba kwenye kiti cha ofisini kwake alikuta amewekewa tunguli za uganga. Kwenye kiti cha ofisini kwake kumewekwa irizi na madawa na madamdamu. Kwa nini? Wanachukia kwa nini yamekalia hiyo nafasi, na ndio maana wakaenda kumloga. Mpendwa unayenitazama, haijalishi maadui wanaweza wakakusanyana idadi kubwa kiasi gani kutaka kukung'oa kwenye nafasi ulioinuliwa ofisini au kwenye uchumi wako. Kama Mungu hajaruhusu ung'ooke, hautang'ooka. Nasema hivi, maadui wanaweza wakaungana, wafanyakazi wenzako wanaweza wakaungana ofisini kukupiga vita, wafanyabiashara wanaweza wakaungana kukupiga vita kwenye hilo soko. Nasema hivi, waenda mnadani wenzako wanaweza wakaungana kukupiga vita kwenye hiyo minada mnayozunguka. Walimu wenzako wanaweza wakaungana kukupiga vita hapo shuleni unapofundisha. Ila kama Mungu hajaruhusu uangushwe, hautaanguka, hautaanguka. Haijalishi watazunguka kwa wataalamu kiasi gani kutafuta dawa, ila wewe hautaanguka. Haijalishi wataunda mbinu za uongo kiasi gani kukuchafua kwa mabosi na uongozi, hautachafuka wala hautaanguka. Kwa nini? Kwa sababu aliyepandwa na Mungu hang'olewi na mwanadamu. Nasema hivi, aliyepandwa na Bwana ang'olewi na mwanadamu. Aliyeinuliwa na Mungu aangushwi na mwanadamu. Aliyewekwa juu na Bwana ashushwi na mwanadamu. Mungu aliyekuweka juu ndio mwenye mamlaka ya kukushusha au kukuweka juu zaidi. Mungu aliyekuinua ndio mwenye mamlaka ya kukukalisha au kukuinua zaidi. Kwa kuwa nafasi ulipo ni yeye, Mungu ndiye amekuweka. Hatokubali hata siku moja maadui wawini bato kwenye vita ya kiuchumi, kwa sababu maadui watakapokuweka chini, ina maana Mungu wako atadhalilika kwamba amekosa nguvu. Na ndio maana Musa alimwambia Bwana, usije ukawaua hawa wana wa Israeli jangwani, kwa sababu watu watasema uliwatoa Misri ukawaleta huku ili uje uwaue. Kwa kuna wakati Mungu hatokubali ufe jangwani. Yuamkini unapigwa vita ya kiuchumi, umekaa jangwani, umekaa kwenye wakati mgumu, hauoni sapoti, hauoni msaada. Lakini nisikilize, Mungu hakukubali taifa la Israeli nzima liangamie jangwani, na ndivyo Bwana hawezi kukubali na wewe uangamie jangwani. Licha ya kwamba uko kwenye ukame, yeye ni mnyunyizi wako, atakunyunyizia maji, utatoka kwenye huo ukame. Oh, ninakutamkia baraka. Saa yako ni leo ya kutoka kwenye ukame. Sema natoka, sema natoka katika jina la Bwana. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Wacha nikuombe, Bwana akusaidie katikati ya maliwali waliokuzunguka. Bwana akutetee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya huyo mtoto wako anayenitazama, e Bwana. Yuamkini yuko anapita mahala pagumu kwenye eneo la kiuchumi. Maadui wamemzunguka kama walivyomzunguka Danieli, kwa sababu aliinuliwa kwenye kile cheo, wakamuonea wivu, wakapanga kumshusha, wakapanga kumshusha, lakini Mungu haukukubali. Ulisimama kumtetea Danieli, ulisimama kumpigania Danieli. Ndivyo Mungu unavyokuomba siku ya leo, usimame kumtetea na huyu mtoto wako, usimame kumpigania na huyu mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba umtie nguvu alipochoka, naomba umtie nguvu alipochoka kwa jina la Yesu Kristo. Naomba umuimarishe alipolegea kwa jina la Yesu Kristo. Msaidie huyu mtoto wako asiangushwe na maadui, msaidie huyu mtoto wako asirudishwe nyuma na maadui. Ipiganie imani yake, e Bwana, iendelee kuwa thabiti mbele zako. Akumbuke yeye ni mshindi, akumbuke hapo alipo amewekwa na Bwana. Hivyo shetani hana garantia ya kumwondoa Katika jina la Yesu. Bwana akupe ushindi na neema ya kushinda na zaidi ya kushinda. Pokea kwa jina la Yesu, sema amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia follow upande wa Facebook pamoja na TikTok na Instagram kwa jina la Petro Mazwile. Ubarikiwe sana.